Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekisema huyu hapa si mwingine bali ni BABALEVO. Bwana BABALEVO amezungumza mazito ambayo yamemkuta. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba BABALEVO bwana alikuwa ameungana na Harmonize akidai kwamba katika issue ya Harmonize mara tu baada ya Harmonize kuachana na KAJALA, katika huo mchongo bwana ni kwamba BABALEVO amefunguka na kudai kwamba katika hii issue yeye anasimama na Harmonize, kwamba Harmonize alikuwa yuko sahihi na amefanya maamuzi sahihi kabisa kumwacha KAJALA, na akasema kwamba KAJALA pamoja na mwanae ni wezi wa kwende. Sasa BABALEVO aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba hata kwenye issue ya wale mademu mtu na mama yake ninasimama na kila ndage, wale mademu ni wezi slash matapeli. Alafu akaweka pale emoji za kucheka. Baada ya BABALEVO kuandika hivyo akaweka emoji za kucheka, kitu ambacho alikuwa anamaanisha kwamba wakina KAJALA pamoja na mwanae ni matapeli slash wezi. Sasa KAJALA alikuja hapa akacomment akamwandikia kwamba umeishiwa watu wa kukupumulia ni kutafutie wengine, ambapo hiyo comment sasa hivi ameifuta KAJALA, lakini BABALEVO akaja akareplay ile comment akaandikaga kwamba hata kama ni bora muende. So ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimsupport Harmonize baada ya kuachana na KAJALA. Watu wengi sana kiukweli wamekuja kumsupport Harmonize baada ya kuachana na KAJALA, na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Naona KAJALA amechukizwa na watu ambao wanamsema vibaya huko mitandaoni na amekuwa akiwatukana kwa mafumbo kama hivyo. Ukiambiwa kwamba mtoto wa kiume, ukiambiwa kwamba ukupumbuliwa na vitu vingine kama hivyo, ni kama matusi ya mafumbo fulani hivi. So hayo ndo matusi ambayo ameyapokea BABALEVO kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya kuingilia hii issue na kuposti kwamba Harmonize amefanya uamuzi sahihi kuwakataa wale madem kwa sababu ni wezi na matapeli. Sasa baada ya hapo ni kwamba kwa mujibu wa na watu hapa wamekuja kumsupport, kama vile Ustaz Juma amekuja kumsupport, amesema kwamba hujakosea, yani umeongea issue ya ndani kabisa bwana na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hiyo posti ni kwamba BABALEVO baada ya posti tatu zilizofuata akaweka tena posti nyingine ambayo ni caption, ambayo caption hii bwana inasomeka pia kwamba bado BABALEVO analalamika kwamba baada ya yale matusi kwenye comment kuna matusi mengine ambayo amekuja kutupiwa huko DM. Sasa huko napo pia ameyakoga matusi kutoka kwa KAJALA Masanja mara tu baada ya kuachana na Harmonize na BABALEVO kumsupport Harmonize kwa kuachana na KAJALA, ni kwamba amekuja tena kuyakoga huko DM, ambapo mwenyewe BABALEVO hajaamua kuyaweka wazi, lakini kwa mujibu wa BABALEVO hapa ameweka caption ambayo inasomeka kwamba nimepokea matusi ya nguoni makali sana DM kutoka kwa dada yangu KAJALA, nimemsamehe na najua kapatwa na muhaho 100%. Alafu akaweka pale emoji za kucheka. Then akaandika hapa katika caption ya chini ya hii post ya screenshot ya caption ambayo ameichora, ni kwamba kaandika kwamba bwana, nimesamehe 7 mara 70 kwa sasa, nimesamehe 7 mara 70 kwa sababu sikumtaja jina, ila kaja DM kanitukana sana, amenishambulia kwa kutumia mitandao ya kijamii, akaweka pale emoji za kucheka. Sasa kuna Konde Gang manager hapa amekuja amecomment kwamba bwana kaachika ana muhaho. Ustaz Juma naye pia amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba bwana kaka, kwa hapa niko pamoja na wewe, upo sahihi kabisa, kuna muda unaongeaga vitu vya kiutu uzima. Okay, kuna jamaa hapa anaitwa Zaboy amekuja amecomment amesema kwamba bwana, hebu tuma matusi posti inayofuata tuone matusi ya mwezi yakoje. Azaboy akarudia tena akasema kwamba hapa ndio huwa naamini kwamba wewe unasali sana, samehe, msamehe ayuko sawa. Bwana, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kisura amesema kwamba bwana, sasa tutaamini vipi kakutukana, yaonyeshe tuyaone ili tukuamini. Kuna mtu hapa amesema bwana, sema hata akikutukana tena tambua umemchekesha. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu hapa anaitwa Florian Uchungu ameandika kwamba bwana, kati ya vitu wanaume hatupendi kushindwa na kuachwa wakati bado unampenda. Alichofanya Harmonize kabembeleza sababu alikuwa bado anampenda. Mama huyo akaingia kingi, sasa kaachwa. Hamo anachokuwa anataka ni ameshakipata. Hamo game hii kawini.
Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hapa amesema kwamba bwana hakuna kifua, hauna kifua mdogo wangu. Huyo ni Edo Kumwembe. Amesema kwamba hapa Baba Levo akaja akajibu nikitoe wapi? Kwa mtu hapa anaitwa Carlo Driz anasema kwamba kiukweli unaonaje ukayaposti hayo matusi yaliyokutukana tuyaone. Maisha Plan anasema kwamba bwana, kumbe kuna hadi matusi ya nguoni, hebu mmoja anitukane tusi moja la nguoni tuone. Bwana. Okay, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, kiukweli umezidi. Kuna mtu hapa amekuja ameandika hapa, kuna comment hapa za mdau mmoja anamwambia kwamba Baba Levo umezidi, uliyataka hayo matusi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba tatizo ukiwa na njaa alafu ukajiridhisha na njaa yako ikikuishia unaona aibu mpaka unakuwa na makasiriko. Kuna mtu mwingine anasema hii ni hatari sana. Bwana, hivyo ndivyo hali ilivyo bwana huko mitandaoni mara tu baada ya Baba Levo kuripoti kwamba baada ya kuzungumza au kumsupport Harmonize kumwacha Kajala, basi amepokea mitusi. Maana matusi tulianza kuyaona kwenye comment, then kumbe kuna mitusi mingine ambayo ameipokea Baba Levo huko ndani huko DM. Sasa kuna page nyingine hapa amepost akasema kwamba sasa kwa nini shemeji ana paniki? Okay, huyo ni mtani ameposti hivyo. Kuna mtu amesema kwamba dai bwana kweli kimeumana, huyo anaitwa Elmondi Tanzania. Kuna mtu hapa anaitwa Aisha bin Saida bin Sadi anasema kwamba acheni kumtusi Kajala, nyinyi hao hao ndio mlikuwa mnasema kwamba Hamo eti Kajala amsamehe leo hii amsamehe leo hii mnamuita tena malaya. Hakika namwamini Lokole maana aliongeaga hizi mambo na akamsihi Kajala kwamba asirudiane na Harmonize, maana kesho watakaye mtusi ni hawa hawa ambao wako wanamwombea Harmonize msamaha. Kuna mtu amesema bwana, pole sana Baba Levo, ndio ujue huo ndo faida ya kuwa chawa. Official Regan underscore Regan anasema kwamba bwana, haya mambo nishamwambiaga haya, nilishawaambiaga haya wahusu wakina Mama Levo, lakini kusikia naona inakuwa ni ngumu. City mimi anasema kwamba bwana, jamani, achaneni na hiyo project, kama ndoa au kitchen party basi kianze. I say. Okay, tarehe 25 Kajala na Harmonize wanafanya pre-wedding party, kama mlikuwa mjui, subiri ni muone. Huyu hapa anaitwa Nasoro She anasema kwamba bwana, ukome, acha kielele yasiyokuhusu, achana nayo, umeleta uchawa mpaka kwenye wake za watu. Cutie Emiliana anasema kwamba bwana, huyo Baba Levo naye pia ni mbea na pua yake inayonusa harufu za vyoo. Maoni hayo, comment hizo za wadau. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ndio ujue kwamba kaachwa hajaacha this time around. Bwana, wadau wanasema kwamba Kajala amepanic kwa sababu ujue kwamba ameachwa, sio kwamba yeye ndo kamwacha. This time around ni kwamba Kajala yeye ndo ameachwa, na ndo maana watu wakigusia hizi issue anakuja na hasira, na panic, anatukana na vitu vingine kama hivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.